Toka way back.
Oya, all the way from Samakini, Rock City Mwanza. Samaki wengi, mawe wengi kuliko watu, ila tunaishi bana, au vipi bana? Maswali kwa hisani ya wazazi, kama kawa kama dawa, fulu kama Ikulu. Fulu pia zinapatikana Mwanza, so kama vipi unaweza kadondoka ili upate hayo masamaki manini na mambo kibao. Sema nini, leo tunaishi moja tu, it's a way back my man. Unajua kila Alhamisi watu tunakuondoshia show la kibabe kabisa, way back. Tunamchagua msanii mmoja, tunamchimba kuanzia chini kujua amefanyaje maisha yake, mafanikio kwenye mziki na issue kama hizo. So it's a way back ladies and gentlemen, imeitwa Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shout kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Watu follow kwenye peji zetu za Instagram tunaenda kama News Update, peji zetu za YouTube pia tunatumia kama News Update. Shukrani za dhati pia ziende kwa Dice Zim Somali behind the camera. Leo kwenye Wayback tuko na mwanetu kabisa, Busy Babylon Baisa, anaitwa Mr Blue kwa jina kabisa ambalo limeandikwa kwenye kitambulisho cha NIDA, anaenda kama Heli Samuel. Inabidi tumjue kidogo Mr Blue jamaa, au vipi bana? Stick with us, stay with us man.
Toka way back. Toka way back.
Oya, sasa mwanetu Mr Blue, according to Google, nimegoogle pale nikacheki jamaa amezaliwa mwaka gani, si unajua tena eh? Sina taarifa yani, sijamfuata kumuuliza, nimefuata pale Google nikaandika tarehe aliyozaliwa Mr Blue. Kazaliwa mwaka 1987. So unaweza kucalculate mpaka sasa hivi ana miaka mingapi? Jamaa kazaliwa kwenye familia ya watoto wanne, yeye akiwa kama mtoto wa tatu pale. So akaanza harakati zake za mziki. Sema historia yake ya mziki jamaa ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu ilikuwa ngumu kumpata role model, yani mshikaji ambaye anamuinspire kwenye game, kumfanya jamaa endelee kufanya game na kuendelea kufanya maisha mengine ya mziki. Jamaa ilikuwa ni ngumu historia yake. So inabidi ujue kidogo kuhusiana na Mr Blue, historia yake ilikuwaje mpaka akafika kwenye game akaanza pale. Jamaa bana, kutokana na issues zilikuwa ni ngumu maskani, kuna kipindi alipelekwa kwa shangazi yake. Sasa baada ya kupelekwa kwa shangazi yake pale kwa shangazi yake kuna washikaji ambao wanafanya mziki. So wakamchukua wakawa wanamfundisha nini, na hapo ndo mziki wa Mr Blue ulipoanza. Kwa maelekezo yake mwenyewe anakwambia aliingia studio kwa mara ya kwanza mwaka 2003. Sijui unanielewa vizuri. Na washikaji ambao walimpeleka studio kwa mara ya kwanza alikuwa ni mshikaji mmoja anaitwa Abi Skills. Watoto mwaka 2000, watoto wa buku mbili, nafikiri tutakuwa tuelewane vizuri hapo eh. Abi Skills ni moja kati ya washikaji ambao wamefanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava na ni moja kati ya washikaji ambao ni waasisi wakali sana. Kama utakuwa umuelewi Abi Skills, fuatilia ngoma zake. Ana ngoma yake na Alikiba pia iko na Mr Blue ambayo hii ni ngoma zake za mwishoni mwishoni hapa, inaitwa Avelina, Avelina, Avelina. Hiyo sasa mshikaji wetu Abi Skills ndo alimchukua Mr Blue na kumpeleka studio for the first time, au vipi bana? Na hapo Mr Blue ndo akaandika ngoma yake ya kwanza na akaitoa, inaenda kama Blue Blue.
Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Ukinisearch mfukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue what a blue.
So kutokana na ngoma ya Blue Blue hapo ndo tukampata Mr Blue, na hapo ndo historia yake ilipoanza mwaka 2003 jamaa alipotoa ngoma ya Blue Blue, na hapo ndipo historia ilipoanza, au vipi bana? Ngoma ziliendelea kutoka na Mapozi ndio kitu ambacho kilifuata. Tunaona Mapozi ilifanya vizuri sana, yani ikaendelea kufanya vizuri jamaa ushalobalo ule ubisho fulani ubradhameni, lakini unyamwezi uliopitiliza, jamaa akaendelea kufanya vizuri. So Mapozi ndio ngoma ambayo ilifuata na ikaendelea kufanya vizuri.
Au sina hadi ya kuwa kwako mpenzi, basi nieleze usinifanyie mapozi. Mapozi na we, we na mapozi na we, mapozi na we, we na mapozi na we.
Oya, Mr Blue aliamua kuachana na skuli kabisa alipofikia kidato cha pili, na jamaa alianza mziki akiwa na umri mdogo kabisa, akiwa na umri wa miaka 15 ndio alipoanza mziki. So mziki ukachanganya, bado yuko mdogo, na akaamua achane kabisa na masuala ya school pale alipofikia kidato cha pili. Sasa jamaa yetu mzee Mr Blue kabisa, baada ya kuachana na school akaamua kudili na mziki, na alikuwa yuko chini ya record label ya G Record, ikawa anamsimamia mambo yake ya mziki na issue kama hizo, na jamaa akawa tegemezi kwenye familia yake, so akawa anadondosha madoo nini mapesa nini anawapa wazazi wake nini ili maisha yaendelee. Jamaa yetu hapo Mr Blue, Blue Baisa.
Sami Rajab nambari moja shule, sikuamini kama somo niliyatupa kule. Asante Mola kwa music, mama kula tule, promota mkwanja kwanza show sifanyi bure, kwa pamba za blue blue masista dua kani kiss kiss.
Babylon Baisa alifanya kazi zake vizuri sana chini ya G Record na ngoma zilienda, kazi ziliendelea kupush na kwenda mbele zaidi. Lakini ilipofikia miaka 2007 jamaa kama lose hivi kwenye game akapotea, yani akacheza mambo ya kwenda fresh.
Kwa hiyo akapotea kwenye game, jamaa akasikilizia nini, akachili sana magetoni Tabata. Watu wakawa wanasema Mr Blue wapi, Mr Blue nini, mbona tumuoni? Unajua zile mpaka kuna mistari akawa anaimba kabisa, Mr Blue mbona sikusikii tena? Noma kabisa. Lakini ilipofika mwaka 2011 mshikaji wetu alirudi tena kwenye game na ngoma yake ya Pesa.
Tunatumia pesa, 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 tulitafuta pesa, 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 tukazipata pesa. Tumekuja kutesa, kuimba na kucheza.
Oya, so baada ya Mr Blue Babylon Baisa kujipata tena kwenye ngoma yake ya Pesa, alirudi vizuri sana na hapo ndipo akutana na mshikaji wake kabisa wa utotoni, anaenda kama Nyandu Tozi, na Mr Blue tayari alikuwa alishakuwa na BOB, afu Nyandu Tozi alikuwa na Michalazo. So Mr Blue akaona sio kesi, kwa nini tusiunganishe BOB Michalazo? Kwa hiyo gang la Mr Blue ambao ni BOB wakaungana na Nyandu Tozi ambao gang lake kwenda kama Michalazo. Waliachia magoma kibao sana, ngoma kama Shut Up, ngoma kama vile wamekaa na ngoma kingine kibao sana, yani ngoma zilikuwa nyingi afu zina bang.
Kinyago na kuchonga unanitisha, lala na bango na timu haitovunjika, tuliza kipago na mbombo zako za Insta, ona napiga kolabo na mwanangu wa maisha.
Sema kuachana pilika pilika zote ambazo Mr Blue kapitia, ups and down, maisha fulani hivi ya brother man, maisha fulani hivi ya Kinyamwezi, ubisho na issue kama hizo, lakini pia mashows nini, inabidi tumpe shout za nguvu sana kwa kuwa na loyalty na ule uaminifu sana kwenye mahusiano yake. Hapa nazungumzia mahusiano ya ndoa. Oa, ili swala ni sensitive, inabidi ni chill kwanza hapa. Wajua Mr Blue bana, kipindi anapata umaarufu hapo ndipo alipokutana na mke wake. Sio anaelewa vizuri, ambaye mpaka sasa hivi amebarikiwa naye watoto. Walikutana Club Bilicanas. Ndio maana kuna ngoma moja ile anakwambia baki na mimi. Ilikuwa Jumapili mchana Bilicanas, sijui nini na nini vitu kama hivyo. So mwaka 2003 kipindi hicho Mr Blue ndo anatoka ile, akakutana na Sister Do sasa huyo hapo. Bonge moja la mtoto. Afu kanyooka yani. Umaarufu ulikuja ukaendelea nini, lakini Sister Do anaendelea kubaki na Mr Blue mpaka leo. Yaani ukimwangalia Mr Blue mtu fulani hivi ambaye ublazameni mwingi, lakini loyalty ya mahusiano iko vizuri, iko bomba. Inabidi uchukue somo hapo mwanangu. Sio unakaa tu yani mahusiano fulani hivi unadandadanda, inakuwa haipendezi. Copy kwa Mr Blue. Over.
Kesho kutwa mipango ya harusi, hakuna tena zinaa, hakuna tena matusi. Wazazi wanatupa baraka kimasomaso na mchukua haraka bila mashaka. Bonge la nyumba, bonge la gari, bonge la mchumba, bonge la mwali. Nikikumbuka tulipokutana, nipilikana wanacheka sana.
Zungumzie yote lakini performance za Mr Blue oya waga ni unyama kabisa. Yani ni noma noma. Yaani ukizungumzia washikaji ambao wana perform vizuri sana, wanashambulia jukwaa mpaka huku mashabiki wanakaanga chips viepe vinakuwa vingi huko. Huwezi kuacha kutaja jina la Mr Blue Babylon Baisa. Matamasha ni mengi sana ameyafanya, Fiesta, Wasafi Festival, lakini shows mbalimbali. Vitu vipo yani vinaonekana kabisa. Kwa hiyo sio vitu vya kuongea sana kwa sababu Mr Blue ni mtu ambaye anajulikana kabisa yani since way back, yani show zake anakiamsha. Na sometimes kwenye show anakuwa backbencher. Sio unaelewa? Yani anakuwa mwishoni mwishoni kule kuperform. Yani anakuwa mtu kabisa ambaye anakufunga show. Lakini bado energy anakuwa nayo akipanda hivyo. Oya, magoma yake kama ile mboga saba, yani akipanda si baki na mimi, bonge moja la ngoma yani mpaka mwenyewe mashabiki wanakubali, wanakaanga viepe tu. Mimi kitu kingine ambacho nakipenda kwa Mr Blue ni ile discipline ya kuendelea ku maintain kwenye game since way back. Yani since way back yani tunamuona kabisa na maintain kwenye game 20 years, kwa sababu mwaka jana alikuwa anasherehekea miaka 20 ya mziki wake. So miaka 20 sio michache kabisa. Umri wa kijana huyo ambaye anasumbua mtaani kwenu sasa hivi. 20 years kwenye game. Lakini jamaa ukiangalia discipline yake, focus yake, energy, magoma anahiti since way back, lakini mpaka nao jamaa bado anaendelea kukimbiza na kiwasha. Na kikubwa zaidi ni ile kwamba jamaa huwezi kumtoa kwenye trend. Yaani ukitaja ile A-list ya washikaji ambao wanafanya poa sana sasa hivi, jina la Mr Blue kwenye wale wana hip hop ni kali sana. Tumeshuhudia juzi kati tu hapa kuna ngoma ya Mapozi ambayo imetoka. Mapozi ni moja kati ya ngoma ambayo ya Mr Blue alishaiachaga way back. Lakini Diamondplatnumz huyu tunamuita ni Simba. Jamaa mwenyewe ka appreciate na endelea kufanya vizuri na ameamua kuirudia akiwa yuko na Jay Melody. Mr Blue kapita na mistari fulani mule ukisikia mwenyewe unakubali ya. Noma kabisa. Huyo ndo Mr Blue Babylon Busy. Ka maintain kwenye game zaidi ya miaka 20.
Mpaka sasa anaendelea kukiwasha, lakini pia tunaona kabisa anaendelea kufocus, anaendelea kufanya vema. Noma, acha mbaya mbovu jamani, hatari wewe.
Mapozi na mimi.
Goja unusiku au mchana, hold up, hii ni leo au ni jana? Mapozi na mi nankumbusha ujana, roho unavyoirusha nitakuja kufa msichana. Nimepagawa uwanjani na sijui ngapi ngapi, refa ni nani? Mbona mpira au jikati? Nichagua kijani, yellow au purple, au nije muda gani ili niende na wakati?
Oya, ukizungumzia mafanikio ya Mr. Blue ni mengi, lundo, yani unaweza ukajaza sijui nini yani. Sema jamaa kaanza mziki kitambo, mpaka leo kuwepo tu kwenye game ya Bongo Hip Hop ni mafanikio hayo hapo. Nilimsikia mke wake kipindi anafanya ile maadhimisho yake ya miaka 20 ya game ya Mr. Blue mwenyewe kabisa, alizungumzia kwamba mafanikio ambayo amekuwa nayo, wana zaidi ya nyumba 8 ndani ya mji wa Dar es Salaam. So hayo ni mafanikio makubwa sana kwa mzee wetu Mr. Blue, kwa sababu nyumba 8 afu wanakuwa wanapangisha nene, maisha mengine yanaendelea, kuna ndugu zake wanakaa, appreciation blessings zinakuwa nyingi. Kwa hiyo Mr. Blue anaendelea kufanya poa sana, au vipi bana? Na ukizingatia mshikaji wetu mwenyewe alishawahi kusema kwamba masuala ya biashara kwake kama sio mchongo, yani anaona kama ni vitu ambavyo vimeshampitia kushoto, akaamua ajenge zake manyumba, na mpaka sasa hivi mke wake alitupa tu takwimu kwamba ana nyumba zaidi ya 8. So hayo ni mafanikio makubwa. Since way back jamaa na mafanikio, so inaeleweka, you already know what it is, man. Ukiachana Mr. Blue kufanya mziki wa kidunia jamaa pia anafanya mziki fulani hivi ambao ukiusikiliza kuna madini mengi sana tunayapata. Ukiachana hilo pia Mr. Blue anafanya mziki ambao unakubalika sana washikaji magetoni. Yaani unaenda kama ghetto gospel hivi. Yaani muziki fulani hivi ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa inakubariki. Ana ngoma zake ambazo zinamuongelea kabisa vizuri Mwenyezi Mungu, Yaani zinakuwa kama ghetto gospel fulani hivi. Big shot kwa jamaa yetu kwa sababu since way back ameonyesha discipline na ndio maana kile ambacho kinamweka juu mpaka leo. Kwa sababu mshikaji hajaacha kabisa zile issue za kuendelea kufanya vizuri, lakini pia kuendelea kusimama kwenye game. Na anaendelea kusimama kwa sababu gani? Ana mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Yaani jamaa ukimsikiliza ngoma zake nini, baadhi ya ngoma zake anaongea kabisa na Mwenyezi Mungu, nasikia kabisa ya ngoma hii hapa gospel. Au sio bana? Ana ngoma yake hiyo Siwezi na ngoma zingine kibao ambazo amefanya hivyo. So mwanetu wewe ni nani? Waachane kuongea na Mwenyezi Mungu. Pray to the God.
Nahakikisha kusema kwamba nakushukuru sana Mwenyezi Mungu, nakupenda sana Mungu, umeniumba, unanilea, unanipenda, umenibariki kipaji. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza wale wanaonisikiliza kwamba yale wanayoona kwangu yote ni hekima na busara zako. Naomba uendelee kufurahia, naomba usikasirike. Dear Lord, mwanao busy.
Big shot kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Asante kwa wewe ambaye tayari follow Instagram, tunaenda kama News Update Media. Asante pia kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja pale YouTube, umetufollow pia umesubscribe YouTube channel yetu, tunaenda kama News Update Media. Au vipi bana? Asante pia za nguvu ziende kwa mwanetu Dice TZ Msomali behind the camera. Mimi naitwa Masuko Free kwa hisani ya wazazi. Oya, sema nini? Hatukai kwenye foleni mwanangu. Hizi ni gari za serikali. Till next time.